Ya Bwana kwa makofi na vigelegele. Tutasoma neno la Mungu kwenye Ufalme wake wa kwanza mlango wa 18 na mstari wa 41, 41 katika Ufalme wa kwanza mlango wake wa 18 na mstari wake ule wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akashushudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno kuingia Yezreeli mbele ya Ahabu, kuingia Yezreeli. Haleluya. Kaa. Naongea na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Naongea na mtu ambaye alisimama katika taifa lake. Naongea na mtu aliyesimama katika wakati wake, au aliyesimama kwa zamu yake, na Roho wa Bwana akawa juu yake, na kila alichokifanya aliwezeshwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Kuwa hapa, kuwa haomba. Unakuta mtu anaomba anasema hizi ni siku 7, niko kwenye maombi. Hizi ni siku 3 niko kwenye maombi. Huu ni mwezi niko kwenye maombi. Lakini hana uwezo wa kutangaza majibu. Hata kuyatangaza kwa mdomo, hata kuyatangaza kwa wengine. Akifika kwa wengine analia kama wao, wakati yeye amekuwa na kipindi cha maombi cha siku 7. Lakini akifika kwa wengine analia kama wao. Lakini angalia, Eliya kainuka akamwambia Ahaba, inuka ule na unywe. Maanake anamwambia nini? Furahi ukule na unywe, kwa sababu pana sauti ya mvua. Bado hajaenda kwenye maombi, bado hajaenda kwenye maombi, anatangaza majibu, hata na haja kwenda kuomba. Tupate wapi wanaume na wanawake kwa kizazi hiki ambao wanatangaza majibu kabla majibu ifike, ambao wanatangaza majibu kabla waende kwenye maombi, walio na imani? Alimuondolea Ahabu hofu, kwa sababu uoga wa Ahaba au Ahabu ulikuwa ni ukame. Woga wa taifa walikuwa Eliya akiondoka bila kuongea neno, tutapataje mvua? Kwa sababu kwa neno la Eliya ndilo linabeba mvua. Kwa hiyo kama anaondoka, ndio akaona hata kama amewachinja manabii wa Baali, hata kama ameshusha moto kutoka mbinguni, lakini mvua haijanyesha. Haleluya. Mvua haijanyesha hata kama watu wameona demonstration ya moto Na umeramba mavumbi, umeramba kuni, umeramba mawe, umeramba kila kitu, umeramba hata maji, umeramba hata mawe, lakini bado mvua haujanyesha. Tatizo la watu ni kwamba wapate maji, maana hali za ukame, hawana mavuno, kwa sababu mvua ndio zinakuja na baraka. Mvua zinakuja na baraka na kuziweka kwenye ardhi, kwa sababu udongo unapokuwa umenyeshewa mvua ndio utakuwa na uwezo wa kuzilinda mbegu na zinaota na zinaleta mazao. Lakini wakati udongo hauna mvua, unajaa joto, unachamuka. Kwa hiyo unaua mbegu, ni kwa sababu hapana mvua. Ukipanda wakati wa jua kuna shida, au labda mwenyewe utahusika kuweka maji kila asubuhi au usiku, ndipo utaona mimea. Lakini kama ni jua tu unaweka mimea, usitarajie mavuno, kwa sababu yale mimea, zile mbegu zitapigwa na joto, zitapigwa na kifukutu kule ndani, na zitaungua na zinakuwa hazina uwezo wa kukupa mavuno. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi ambacho wakulima hawana mavuno miaka 3.5. Ekonomia ya nchi ikashuka, uchumi wa nchi ulishuka. Sio tu jua liliwaka tu, lakini maisha ya watu ilishuka, viwango vya watu vya mapato vilishuka, viwango vya uchumi ya watu, sio tu nchi, mfalme, bali watu wote walipata mateso, kwa sababu mvua na umande huwa zinawasaidia. Hata mimea iliyo kwenye viwanja vya watu ilianza kukauka. Ndio unasikia wanasema hata wanyama wazuri walikosa vyakula, ndipo wakaanza kutafuta majani. Hata rais wa nchi akatafuta majani, naye akatoka kwenye kiti cha utawala atafute majani kwa ajili ya wanyama wake, zile nyumbu zake, lakini wakawa hawana. Ndipo Obadia akakutana na Eliya kule walipokuwa wakitafuta vyakula vya wanyama wao. Ndio akamwambia, wewe ni Eliya? Akasema ndio. Nenda ukamwambia Ahaba nimepatikana. Akamwambia usiache nife. Nina nini na wewe unataka kuniua? Kwa sababu nikimwambia Eliya nimemwona, Mungu wako atakuchukua. Sasa nitakuwa nani? Nitakuwa kama muongo. Akamwambia bila shaka ishivyo Mungu, nenda ukamwambie Ahaba niko na tukutane naye, sitaondoka. Yaani waliaminishwa kwamba kwa uchunguzi tulioufanya kutafuta Eliya wa kibinadamu, Mungu ndiye amehusika kumficha. Amen. Kwa hiyo Mungu ana uwezo hata kukuficha machoni pa watu, pa maadui zako. Mungu ndiye mlinzi wa hakika, ana uwezo, anaweza kukuficha. Hata rafiki, hata adui akiwa ni jirani, hana uwezo wa kukaribia maisha yako. Bwana atakuficha, ataishika miguu yake isiende kwenye nyumba yako. Hata yeye ni wa karibu, naye anashangaa haingie, anashangaa haingie, kwa sababu miguu yake imeshikwa na Mungu. Waliaminisha kwamba Eliya Mungu amemficha. Obadia akamwambia, angalia Mungu wako atakuondoa. Lakini sasa nikimwambia Ahaba huko, yes, Bwana atakuchukua mahali tusikokujua. Sasa itakuwaje? Wataniua kwa sababu atasema nimemnenea uongo. Kwa hiyo usinijaribu, nimeshasaidia manabii wa Mungu. Kwa hiyo mimi sio mwenye makosa, hata kama Ahaba na iabudu Mungu, lakini mimi naamini manabii. Ila hii ni mambo ya siasa, mimi ni mtu wa serikali, lakini nimewahi kuficha manabii 50 kwenye nyumba yangu na kuwalisha chakula changu. Kwa hiyo usinilete jaribu la kuuawa na Ahaba. Akamwambia bila shaka nenda umwambie tutakutana naye. Ndio Obadia akamwambia Ahaba, nimemuona Eliya. Akasema nipeleke kwa Eliya. Ndio wakakutana. Akamwambia Eliya, umetesa Israeli. Akamwambia hapana, Sio mimi, ni wewe pamoja na nyumba yako na nyumba ya baba yako. Mmeacha Mungu, amri za Bwana, mkafanya miungu mingine na kuiabudu Mabaali. Sasa hapa wewe ndiwe mtesaji wa nchi. Kusanya watu. Angalia mtu aliye na Roho Mtakatifu, hata anaongea na rais kama mtoto mdogo. Anaongea na rais kama mtoto mdogo. Kwa sababu ukiongea na kiongozi unaanza kumwambia mheshimiwa. Anamwambia mheshimiwa, mheshimiwa. Lakini Ahaba anamwambia, kwa sababu Ahaba aliongea bila adabu, ndio na Eliya kaongea pia bila adabu. Akamwambia, hey, Eliya, wewe unayetesa Israeli. Na akamwambia, sio mimi, ni wewe na familia yako na nyumba ya baba yako. Mmeacha amri za Bwana, ndio ninyi ndiye mlisababisha niongee neno la kufunga nchi kupata mvua. Sasa nikusanyishie watu wako kule Karmeli. Ndio akawachinja manabii na kufanya vitu, moto ukashuka ukaramba kuni na mawe, lakini bado mvua haujanyesha. Haleluya. Naongea na mama moja hapa, umeleta moto, umewasha moto, lakini lazima mvua ndio inahitajika. Hata kwenye familia yako mnahitajika mvua, pa maana mawingu ya familia ni meupe. Mawingu ya familia ni meupe. Mawingu ya kazi ni meupe. Mawingu ya kazi, mawingu ya ndoa ni meupe. Ndio umeshusha moto, hatukatae. Umeita moto na umeonekana, lakini bado mvua hazijaonekana. Kwa sababu mvua ndio zitasaidia kupanda na kuvuna, kupanda na kuvuna, kupanda na kuvuna. Lakini moto, hata neno la Mungu linasema ukikutana masikini unamuwashia moto, inasema hakuna, kwa sababu moto itapita kwenye tumbo. Sasa itakuwaje? Sasa afadhali uweke kitu mbele yake, usimuwashie tu moto tu, mpe kitu. Na Elia amewasha moto, lakini moto uliramba ng'ombe, uliramba kuni, lakini majibu ya watu ni mvua. Ilikuwa ni vita vya Eliya na manabii wa Baali, lakini vita vya watu na uchumi wao ni kwamba mawingu ni meupe, hayana mvua, atupe mvua sisi. Ni kweli wamepambana, umepambana na mapepo, lakini usiishie kwenye kupambana. Majibu ya familia, majibu ya familia na majibu ya watu. Umepambana na mapepo na kuzilipua, ni kweli, na hii ni amina, lakini majibu ndio yanahitajika. Kwa sababu tunawaambia nimewalipua, nimewakata mikono, nimewalipua, nimewakata masikio, nililipua vikao vya wachawi na walozi na wafrima wa vyama na mandima na mereko, nimeipiga, nimeichoma moto, lakini sisi hatuhusike. Tunataka mvua. Ambia jirani yako, watu wanataka mvua. Hata ndoa yako inataka mvua. Ndio umelipua mapepo, lakini mvua. Ndipo hapa Eliya akamwambia Ahaba, ule na unywe. Akaona bado Ahaba na huzuni. Hata kama Ahaba, hata Eliya amechinja manabii wa Baali, ameshusha moto, vitu vimetendeka, watu wamesema Mungu wa Eliya ndiye Mungu, lakini mvua bado haijanyesha. Wamesema Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Wakati waliona ile demonstration, wakati waliona ile nguvu, wakati waliona moto, lakini bado mashamba yao yanakauka, bado hawana maji ya kunywa, bado vitu vinakataa kwenye ndoa zao, kwenye maisha, watu uchumi umeshuka, umeyumba. Ndipo Eliya akamwambia Ahaba, akaona bado Ahaba ana huzuni kwa sababu mvua bado haipo. Akamwambia Ahaba, kula na unywe, na kwa maana kuna sauti ya mvua. Kula na unywe, furahi, kula chakula, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi, ondoa huzuni, maana mvua nimesikia. Anasema pana sauti ya mvua. Aliyesikia sauti kwa masikio gani? Sema masikio ya roho. Unahitaji kusikia majibu kwa Masikio ya roho katika jina la Yesu. Wako wapi wana wa Mungu wanaosikia majibu kwa masikio ya roho? Enendeni kwa roho wala mtatimiza. Enendeni kwa roho. Anasikia, anasema pana sauti ya mvua. Bado hajaenda maombi, bado hajapanda kilima, bado hajaenda kwenye mlima, lakini akamwambia pana sauti, nimeisikia mvua kwa masikio ya roho, nimeiona mvua kwa macho ya roho. Watu kama hawa ni wale waliojaa Roho Mtakatifu, ambao wao haijalishi mawingu ni meupe, lakini wamesikia mvua. Hata mawingu ni meupe, wanasikia mvua, wanasikia majibu, wanasikia majibu. Sasa hapa namwangalia Eliya. Eliya anaangalia anga lote liko wazi, anaangalia anga, mawingu ni meupe, ni meupe kama sasa hivi. Lakini Eliya huyu, lakini alishusha moto. Ahaba akakula, akakula, akakunywa. Wameniambia nile ninyi, nani niondoe stress, niondoe uoga, niondoe huzuni, nile ninyi. Akanywa, akakula. Sasa Eliya nabii ameniambia nile ninyi. Lakini alipomwambia Ahaba kula na unywe, yeye hakula na kunywa. Yeye akapanda kwenye mlima, haleluya, kwenye kilima cha Karmeli, pale pale aliposhusha moto. Tena akapanda kwa maombi mengine ya kuomba mvua. Aliomba moto ushuke kwenye mlima, tena naomba pia moto, mvua inyeshe kwenye mlima wa Karmeli. Haleluya. Hataendea kwa maombi ya kushusha moto, anaenda omba maombi mengine, anaenda omba maombi mengine. Haleluya. Sijui kama unanielewa hapa. Kama unanielewa shangilia Bwana. Mbona unaangalia kama aliye kwenye matanga, kama aliye kwenye kilio? Unaniangalia kama mtu aliye kwenye kilio. Unahitaji kuamini neno la Mungu na kutangaza majibu ya nyumba yako kabla mume wako hajaitangaza. Unamwambia inuka mume wangu, nenda kwenye kazi. Ulishindwa jana, lakini nenda kwenye kazi. Nimesikia sauti ya baraka. Pana sauti ya baraka mume wangu, usiogope. Vaa suruali, vaa viatu, nenda kwenye kazi. Nimesikia sauti. Wako wapi wanawake watakaoondoa uovu kwa waume zao? Watakaonamwambia mwanangu, usiogope, hata jana ulipigwa, uliibiwa, inuka, enda kwenye kazi. Pana sauti ya baraka tele kwenye maisha yao. Wako wapi ambao wataondoa hofu hata kwenye mioyo ya watumishi? Anamwambia nimesikia majibu ya huduma imetokea. Mtumishi, inuka ule na unywe, tulia. Nimeona kuna mambo makubwa yanakwenda kutendeka kwenye huduma katika jina la Yesu. Inuka ule, usiondoe stress, ondoa matatizo, ondoa huzuni kwenye moyo wako. Nimesikia kwa masikio ya Roho. Kwa masikio ya Roho. Roho Mtakatifu huwa ndio anapofika kwenye maisha ya mtu anafungua masikio ya roho. Sio haya unayoyaona kwenye kichwa ndio ninaongelea. Haya ni masikio ya mwili tu, inakusaidia kuelewana na watu, inakusaidia hata kusikia kinachofundishwa. Lakini ninayoongea ni masikio ya roho, masikio ambayo unahubiriwa neno na unalisikia. Hapana, sio unalisikia na unalielewa. Unalielewa, limeniambia hili ni langu, hili ni langu, limekuja kabisa kwa niaba yangu, limekuja kunilenga, hili neno limenilenga. Yaani masikio ya roho unasikia vitu tofauti na watu wengine, tofauti na watu wengine. Pana sauti ya mvua. Alipomaliza kuongea na Ahaba, akapanda kwenye mlima. Ukimaliza kuongea na mume wako kwamba mume wangu usilie tena, hata kama jana ulilia, hata kama jana ulishindwa, vaa viatu, vaa suruali, vaa shati, nenda kwenye kazi. Nimesikia sauti ya baraka. Bwana atakuletea watu wawili watatu, na wale watu watabadilisha biashara yako. Inuka uende. Ukimaliza kuongea, panda kwenye mlima. Wengi wetu tunapomaliza Ndio nasema watoto, andaeni mboga ile ya jana mkaweke ugali mbele yangu ili niweze kula. He. Watu ambao hata asubuhi, yani asubuhi hata nyoka zinakuwa hazijaamuka, lakini wengine wanaamka kabla ya nyoka za tumbo hazijaamuka. Unaona mtu anaamuka hata kabla ya nyoka za tumbo kuamka. Na anapiga ugali, unashangaa huyu ni mchawi nini? Hata nyoka za tumbo huwa inaweza ikafika hata saa 1 hazijaamuka, lakini zako zinaamuka hata saa 10. Yaani unakuta mtu anakaa kwenye ugali saa 10, unasongea naona kama moto umepita kwenye tumbo. Alipomaliza kumwambia Ahaba, mvua nimeusikia, ndio akaenda kile alichosikia akaenda kukiita. Haleluya. Kile alichosikia akaenda kukiita. Ndio akaenda Karmeli, ndio akapiga magoti yake, akaita mvua na akaambia mtumishi, uniangalilie jibu. Hata yule mtu wa kuhusika na maombi lile alikuwa pale akiangalia, ili mtumishi akamwambia nitaomba mpaka nione wingu limebadilika. Sasa akaomba. Unajua kuomba na mtu mwingine akiangalia, anasema endelea baba, sione kitu. Anamtuma mara ya kwanza, nenda ukaangalie kama kule upande wa bahari, kwa sababu alipata neema, alipata rema, alipata kwamba wingu litatokea upande wa bahari. Kwa nini hakumwambia angalia upande wa milima, angalia upande wa milima? Si unajua bahari ni maji. Haleluya. Bahari ni maji. Bahari ni maji, na kule ndiko Mungu atainua maji na kuyaweka kwenye anga na kuyamwanga tena. Haleluya. Kumbe kuna system ya Mungu atakazozifanya. Anamwangalia, angalia upande wa bahari, kwa sababu Bwana atainua, atapandisha mawingu ipande kwenye bahari na ilete maji na iende kwenye anga na imiminwe. Hujaelewa? Akamwambia nenda ukaangalia upande wa bahari. Upande wa bahari mahali kuliko maji. Wewe unaangalia upande wa milima. Upande wa milima ni upande wa majaribu. Haleluya. Upande wa milima ni upande wa majaribu. Biblia inasema, Daudi anasema, nikiangalia milima, kusaidiwa yangu haiko juu ya milima. Haleluya. Kusaidiwa yako haiko kwenye milima watu, iko kwenye maji ya uzima. Haleluya. Pa, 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 pa. Yesu ndiye maji yetu. Kusaidiwa kwetu ni juu ya maji, ni juu ya maji. Roho Bwana hakutulia juu ya milima, alitulia juu ya maji, ndipo mbingu na kila kitu kikaumbwa. Hakutulia juu ya milima, hakutulia juu ya anga tu, juu ya milima, alitulia juu ya maji, ndio vitu vikafanyika. Alitulia juu ya neno. Haleluya. Unahitaji kulibeba neno, kwa sababu Biblia inasema katika Mhubiri, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina tu. Mawingu ikiwa imejaa mvua itaimimina juu ya nchi. Inasema kama mvua na upepo bila, kama mawingu na upepo bila mvua ndizo karama za uongo. Hujaelewa? Labda nimepanda. Inasema hivi, kama mawingu katika Mhubiri na upepo bila mvua ndizo karama za uongo. Haleluya. Kwa sababu mawingu, akasema sasa, akageuza akasema, kwa sababu mawingu yakiwa yamebeba mvua itaimwanga juu ya nchi. Manake karama kama inabeba uzima itauachilia tu. Haleluya. Naongea na yeye aliye na karama ya Roho hapa, kwamba karama lazima itazaa tu, haijalishi mazingira, haijalishi mazingira. Kwa sababu Eliya haione miaka 3 na nusu, anasikia sauti ya mvua, wakati miaka 3 na nusu bila mvua yeye anaisikia. Na naambia rais wa nchi, kuna ni sauti ya mvua, wewe nenda ukale, nenda ukanywe. Naye akakunywa, lakini kilichofuata akapanda kwenye mlima na akapiga magoti na akamwambia mtumishi, Nenda ukaangalie upande wa bahari. Na akamwambia upande wa bahari sione chochote. Akamwambia nenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Unaangalia akiomba, nenda tena, namwambia sione kitu baba, nenda sione kitu baba, nenda sione kitu baba, nenda sione kitu baba, nenda hata sione kitu, bado maungu ni meupe, bado maungu ni meupe. Nenda mara ya sita, bado maungu ni meupe baba, nimeangalia. Wakati huu ndio wakati Eliya angekata tamaa. Ndio wakati wewe unakata tamaa, unaomba hauona hata dalili. Kuna mahali unaomba hauone dalili hata ya majibu, hauone hata dalili ya majibu, ila umeomba sana na kufikiri wateja naenda kuwapokea, unaona hakuna anayeingia, unasema niliomba ama sikuomba? Uliomba, unahitaji tena kuenda tena, maombi uikaze zaidi ya pale. Eliya kaendelea, Eliya kaendelea. Ndio katika Yakobo anatuambia Eliya alikuwa mwenye tabia moja kama sisi, lakini namuongeza, aliomba kwa bidii. Haleluya, sema bidii, sema bidii kwa nguvu, sema bidii watu wakusikie, sema bidii. Aliomba kwa bidii, sema nitaomba kwa bidii, nitaomba kwa bidii hadi mvua ipate kunyesha, majibu inyeshe. Papa, tutaomba mpaka majibu inyeshe juu ya maisha ya watu. Akasema nenda mara ya saba. Akasema naona wingu linatoka, sema linatoka, linatoka kwenye bahari. Ndio nilichokuambia hapa. Wingu linatoka kwenye bahari, hapana kwenye milima. Usiangalie mawingu yaliyo kwenye milima, angalia wingu litatoka kwenye bahari. Haleluya, jibu litatoka kwenye bahari. Akasema naona wingu ndogo kama mkono wa binadamu limeinuka kutoka kwenye bahari. Akamwambia, mvua ndio hiyo, wewe usiliona kama wingu lile, ndilo jibu la Israeli. Haleluya, jibu la watu. Yuko wapi dada asubuhi ya leo atakayeongea na mbingu, atakayeongea na Bwana mpaka toshe mkono? Wingu kama mkono, hata kama ni ndogo, litashibisha Waisraeli. Hata kama ni ndogo, litanyeshea mashamba ya watu. Anasema ni ndogo kama mkono wa mtu. Unaona yo watu hawajui kutiana moyo. Hawajui kutiana moyo watu, hawajui kuwekea watu wengine moyo. Anasema naona wingu ndogo likitoka kwenye bahari kama mkono wa mtu. Ndio aliyeomba ilitakiwa imani yake ipande. Akamwambia, mwambie Ahabu akimbie haraka, kwa sababu ule ni mvua mkubwa. Oh, Roho Mtakatifu, ule ni mvua mzito na mkubwa, mkono kama mkono wa mtu. Haleluya. Watu wanaomba bila imani, watu wanaomba bila matumaini, watu wanaomba wakifikiria shida zao ni kubwa, watu wanaomba wakiangalia uzito wa shida zao. Eliya aliomba kuangalia miaka 3.5. Aliangalia akasema, Bwana, nimesikia sauti ya mvua, nimeisikia. Alijua Bwana atafanya njia. Haleluya. Kwa maana aliyeshusha moto pia hatakosa kushusha mvua katika jina la Yesu. Aliyeshusha moto hatakosa kushusha pia mvua. Naona wingu linatoka kwenye bahari. Sema bahari. Maji. Kwa sasa wanataka maji, na maji yanakaa kule baharini. Maji haikai milimani. Maji haikai milimani. Akasema naona wingu linatoka baharini kama mkono. Sijui kama ulisoma pale. Soma hapo ndio utaona hiki ninachoongea hapa. Hiki ninachoongea anasema hapa. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akasema, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke Mvua isikuzuie. Naona wingu linatoka kwenye bahari. Nani atakuwa na uwezo wa maombi yake yaamrishe mbingu ilete majibu? Wanahitaji maji. Mnahitaji maji kwenye familia. Yale maji haiko kwenye milima kwa washangazi, kwa mjomba zenu, haiko kwenye wazazi wenu. Unachotaka kiko kwa Mungu. Haleluya. Unachohitaji kaka, unachohitaji mtumishi, hakiko kwa wazazi, hakiko juu ya milima, kiko katika maji. Haleluya. Yesu ndiye maji ya uzima. Katika Yesu naona jibu likitokea ndani ya Kristo juu ya maisha yako. Natabiri juu ya mtu mmoja hapa anayenifuatilia, naona ndani ya Kristo likitokea jibu lako. Ni ndogo kama mkono wa binadamu, ila litafanya kazi. Naona ishara ikitokea katika jina la Yesu, katika mti wa uzima, maji ya uzima. Yeye aniaminie, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji ya uzima itatiririka ndani yake. Yuko wapi? Rusha makofi zaidi ya jirani, nitie moyo katika jina la Yesu. He, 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 he. Pa, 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 pa. Naona jibu likitokea ndani ya Kristo. Nimeangalia, hatuangalie watu, tunaliona jibu likitokea, likitokea upande wa Mungu. Jibu halitatokea upande ya binadamu, litatokea ndani ya Kristo. Nimeona jibu la familia likitokea ndani ya bahari, likitokea ndani ya maji, katika neno. Neno ndiyo maji. Katika neno la Bwana ndimo mna uzima. Haleluya! Neno nililowapa ndilo roho na uzima, katika jina Yesu. Hapa mwanzo lilikuweko neno, na lile neno likaja kwetu, na lile neno likakaa nasi, na lile neno ndiye Kristo, ndiyo maji, linabeba ishara. Re pa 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 rie te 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 pa pa pa. Hey! Hey, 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 hey. Simama kwa miguu yako. Naona tufuatane. Unaniangalia kama mtu anayelia wakati naongea uzima hapa. Naona jibu lako likitokea ndani ya Yesu Kristo. Naona jibu lako likitokea katika jina la Yesu. Ndiyo mtatokea jibu lako. Jibu lako halitatokea kwa majina ya watu, litatokea katika jina la Yesu, anayebeba majibu, anayebeba uzima, anayebeba neema. Biblia inasema kwa mkono wa Yesu imetokea neema na rehema katika jina la Yesu. Neema na rehema. Lazima Bwana akupe rehema asubuhi ya leo. Lazima Mungu akupe rehema ili uone. Pana sauti ya mvua. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Pana sauti ya mvua iliyo tele, mvua ya majibu. Pana sauti ya majibu. Nataka usikilize, hata ujikaze kama masikio ya mwili ili usikie kuna sauti gani kwenye maombi yangu. Kuna sauti gani? Unasikia sauti gani unapoliombea familia? Unapoiombea familia yako, unasikia sauti gani? Kuna sauti ya vilio au sauti ya majibu? Pana sauti ya mvua tele, pana sauti ya baraka nyingi katika familia. Nimesikia. Kwa hiyo inakupa tumaini ya kupanda kwenye maombi kwamba ile sauti niliyoisikia ya majibu naenda kuiomba, ile sauti niliyoisikia naenda kuiomba. Wengine wanasikia tu wakikimbizwa na ng'ombe, nilisikia ng'ombe zikitukimbiza. Umeshindwa. Wengine wakasikia mvua. Wewe unasikiaka tu maozaoza, wewe unasikiaka tu vilio, wewe unasikia tu mashaka. Pana mashaka. Wenzako wanaona majibu kabla watu wengine. Na akamwambia Ahaba, usicheze na mimi, nenda ukakimbie haraka ili mvua isikukimbize. Angalia imani kubwa kama hii. Anamwambia wakati miaka mitatu na nusu haijanyesha, anamwambia kimbia, hii mvua itakupiga, hai itatokea, ina nguvu zaidi.
Usifikirie ni mvua, ni mvua itapiga, ni mvua kubwa. Tandika, enda, acha uyuaji. Hapa namwambia huyu anaongea nini? Nenda kamtumia mjumbe mara ya pili. Nilimwambia ale na anywe, sasa mwambie aondoke. Kwa sababu ule mvua itapiga na huku hakuna nyumba, ni mlima. Haleluya. Ngoja nikupe neno hapa, Ufunuo. Utaomba kwenye mlima, ila jibu halitatokea kwenye mlima, litatokea kwenye bahari. Ila utapanda mlima, lakini jibu litatokea wapi? Baharini. Utapanda kwenye kuomba na kufunga, ila jibu litatokea ndani ya Kristo. Weka mikono yako juu, mwambie Bwana, ninakuabudu na kukutukuza. Baba, tunakusifu na kukuinua asubuhi ya leo. Mungu wetu, umetuombia mambo mazito na makubwa. Roho wako Mtakatifu yuko hapa Bwana kutusaidia na kutulinda, kutubadilisha akili zetu. Bwana, tuone majibu kabla hatujaomba, hata tuone majibu kabla hatujaomba, ili tukisha kuyaona ndipo tupande kwenye maombi, ndipo tupande kwenye mlima kuomba. Na pia majibu yetu hayatatoka kwenye milima, yaani misaada ya watu, yatatoka ndani ya njia zako, yatatoka ndani ya njia zako, yatatoka ndani ya njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, ninatangaza ushindi, ninatangaza masikio ya roho, ninatangaza masikio ya roho, ninatangaza roho ya imani, ninatangaza roho ya imani katika jina la Yesu. Natangaza macho ya imani katika jina la Yesu, masikio ya roho katika jina la Yesu, inayosikia majibu kabla watu wengine hawajayaona katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila udhaifu uliokaa kwenye masikio yangu katika jina la Yesu nayaondoa Bwana, katika jina la Yesu.
Kila udhaifu uliokaa kwenye masikio yangu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Weka mikono juu. Muweke watoto mgongo, tunaomba wazazi. Tunaomba. Lazima uombe upeleke jibu kwenu. Lazima upeleke jibu kwenu. Hatuwezi endelea kuomba. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu wenye tabia kama sisi, lakini akapeleka majibu. Alikuwa na mwenye tabia kama sisi, lakini akapeleka. Debora alikuwa mama kama wewe, akapeleka majibu. Wewe ni nani? Tatizo lako huelewe kinachoendelea. Pandisha imani yako, toka ndani ya kawaida hii za kibinadamu, toka ndani ya kuangalia milima, toka ndani ya kuangalia watu. Kama Bwana atatumia, Mungu ndiye anajua atatumia nani kwa ajili ya kujibu hitaji lako. Wewe haujui, unayefikiria sio yeye, unayewazia sio yeye. Salimia jirani yako, mwambie unayewazia sio yeye, ila Bwana atatumia anayemtaka kukulisha. Hata Mungu akumwambia, Mungu alipoona wanadamu watatoa siri, akatumia kunguru. Maana kunguru haina uhusiano na watu, haina uhusiano na Ahaba, haina uhusiano na miungu yake, haitatoa siri. Akatumia, alipoona kunguru imekosa mkate, akatumia mjane ambaye naye hana connection na watu wengine, ili Eliya asife.
Oh, yes.
Weka mikono yako juu, kuna sauti ya mvua tele. Rente posha. Hey. Oh, Jehova, funika macho yako, omba mama. Roho yuko hapa, omba. Roho yuko hapa, kuna nguvu ya ajabu hapa. Wewe usiangalie kwa macho ya nyama, kuna walio na macho ya roho. Anza kuomba, hata kama wewe una macho ya masikio ya mwili, anza kumwambia Bwana, kata hii masikio ya mwili, nipe masikio ya roho katika jina la Yesu. Pana mvua, pana mvua, pana mvua tele. Hey, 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 hey.
Nikapambanue majira, nikapambanue majira, nikapambanue majira,
Hey. Hey.
kwenye sauti yako
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pana sauti ya mvua, pana sauti ya mvua, pana sauti ya mvua, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba Bwana Jehova,
Asubuhi ya leo, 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 asubuhi ya leo.
Takasa masikio kwa jina la Yesu.
Hey.
Tulia juu yangu.
Pa, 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 pa.
Roho ya usokoto, roho mharibu, roho mwanamke,
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
tulia juu yangu. Moto wako masikio, takasa masikio kwa ajili ya sauti yako, kwa ajili ya baraka.
Asubuhi ya leo.
Tulia juu ya masikio, fungua masikio,
Hey.
nione maombi,
Jehova, Jehova, Jehova Elohim, Jehova Elohim, Jehova Elohim, Jehova Elohim, Jehova Mungu wangu, Roho Mtakatifu, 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 Roho wa uzima, Roho wa ahadi, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nyesha mvua, nyesha mvua, nyesha mvua, mvua ya majibu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ya milima haja naoe roho wa maombi, masikio, ya roho ufungue Bwana, viwango vya imani, ya kupuuza, nione majibu maombi, katika Bwana katika wako Bwana, takasa takasa mikono, macho yangu, ukatawale baraka katika jina la Yesu. Weka mkono wako Bwana, weka kwako masikio yangu katika jina la Yesu.
Oi!
Roho Mtakatifu, tulia juu yangu, fungua macho, fungua masikio, fungua macho,
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
macho katika umeniweka weka wakfu Bwana, takase kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Baba, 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 kila haja na uwe asubuhi ya leo.
kwa jina la Yesu. Sogea karibu na madhabahu tuombe. Jiandae kuomba, tuanziane tu ka space kidogo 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 kidogo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Unapokuja inua mikono yako. Lazima uombe mama, utoke ndani ya kawaida. Unajua watu wanakuja kwenye ibada wakiwa wamechoka, wakiwa wamepigwa, ni kwa sababu milima imekupiga. Milima imekupiga. Majibu yako ukiangalia milima utakuwa unafika hapo unachoka, unafika hapo unachoka, unatoka tena na kanguvu, tena milima na kuangukia, tena unachoka. Unapoanza kuomba Mungu, anza kumtegemea kwa lolote. Unapoanza kutafuta Bwana, mtegemee kwa lolote. Acha kuzitegemea akili zako, acha kutegemea wale uliofikiria kwa sababu sio wao, acha kutegemea watu kwa sababu sio wao, acha kutegemea yule kama hata sio yeye, kwa sababu sio yeye. Jibu litatokea upande wa bahari, halitatokea upande wa milima. Weka mikono yako juu. Jibu lako halitatokea kwenye ulifikiria. Watu wanakupondea muda kwa sababu unafikiria wao ndio watakusaidia. Unaweza kuta kwamba hata binti anaterekezwa kwa sababu kuna mtu anamterekeza, kumbe yeye sio yeye. Na kwa sababu hutaki kutoa macho kwenye yeye, ndio hutaona kile Mungu, hutaona jibu la Mungu. Walimwambia peleka macho wewe mtumishi baharini, wala usihangaishe macho yako. Hawakumwambia aangalie huko na huko, walimwambia Elia kamwambia akapresise, akaongea kwa lengo, angalia upande wa bahari. Wewe unaangalia kwa upande wa nini? Pande ya wazazi, upande wa shangazi, pande ya myombo, pande ya nini? Ule unayemuona sio yeye, ila akili yako bado haijatoka kule. Angalia upande wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ndimo mna neema, ndimo mna rehema, ndimo mna ukombozi. Wewe unaangalia watu, wewe unaangalia akili yako. Hata watu wanajua kuia watu muda. Anakuia muda, hana hata maamuzi mema, hana maamuzi.
Ile tu anakuchezea. Hana mpango na wewe. Ametumwa na adui aponde muda wako. Ndio neno la Mungu linatuambia mkomboe wakati. Kwa sababu siku hizi ni za nini? Ni za uovu. Unahitaji kukomboa hata kukomboa muda kwa wale marafiki. Sio wao. Sio wao mama, sio wao dada, sio wao kaka. Hata sisi watumishi wale tunaofikiria hawa ndio watasapoti, sio wao. Sio wao kabisa. Sio wao, wale wamepangwa na Mungu. Wale wamepangwa na Jehova. Wale wameandaliwa na Mungu. Hiyo ila wale tunaofikiri sio wao. Sio wao kabisa. Ukifanya kazi ya Mungu ijue hili, utatumika kwa bidii. Kwa sababu sio wale unaowazia, ni wengine. Weka mikono juu. Sema kumbe sio wao. Kumbe sio yeye niliyemzania. Katika jina la Yesu. Jibu langu liko upande wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Yeye ndiye anajua aliyetengenezwa kwa ajili yangu. Macho yangu nitayaweka kwa Kristo 100 juu ya 100 katika jina la Yesu. Kila akili mbovu jinsi naomba nazikemea ndani yangu kwa jina la Yesu. Pa, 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 pa. Kemea mawazo maovu. He, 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 he. Pa, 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 pa.
Niko juu ya Kristo, nayeweka juu ya Kristo.
Omba, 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 omba. Kemea mawazo maovu. Kemea mawazo maovu. Mawazo ya dini, mawazo yoyote, mawazo dhaifu, mawazo dhaifu. Taka, taka. Mawazo mapotofu, mawazo mapotofu, mawazo maovu, mawazo machafu. Toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika neno la Bwana
He, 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 he. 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 He, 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 he. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, leta roho ya maombi, leta roho ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unayefikiria sio yeye. Hey! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Pa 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 pa.
Wewe unajua,
Leo hii kwa jina la Yesu.
mawakili yako,
Pa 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 pa.
roho wa uzima, roho wa kiongozi,
Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tusaidie kuomba katika dakika chache, tupate majibu, tupate sauti, tupate macho, tupate masikio, masikio ya roho kusikia mbingu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kusikia mbingu ikiongea nasi, kusikia mbingu ikinena nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima.
Kwako Bwana tunaona
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Pa, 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 pa.
masikio yangu, mawazo yangu
Yesu wa uzima.
kwako, msaada wangu utatoka kwako, wokovu
Onodeshesi. Weka mikono yako juu. Unaenda kuomba roho ya maombi. Nataka nasikia uombe zaidi ya kawaida.
Uombe zaidi ya nini? Ya kawaida. Sasa tunaomba roho ya maombi, ndio itakusaidia kuomba. Roho ya maombi ndani yako. Ujiombee mpaka usikie sauti. Usikie sauti. Upate masikio ya roho, upate macho ya roho. Itakusaidia uwe na afya njema. Macho ya roho na masikio ya roho itakusaidia uwe na afya njema kiroho. Ili usiwe unaharibu maombi yako na ombaomba bila imani. Kuombaomba bila imani. Yaani unaomba bado unatafuta misaada kwa watu. Unaomba bado unatafuta. Mungu anajua atamtumia nani katikati ya wanadamu. Wewe hujui hata iko kama msichana ukijisumbua unajua atakaye kuoa. Wewe unasubiri Mungu afungue njia. Ila sema na watu wote vizuri. Kwa sababu kuna watu wanasema Mungu anajua atakayemtumia, sitasema na watu. No. Salimu watu vizuri, lakini katikati ya watu Mungu anajua nani atamtumia kwa ajili yako. Usijisumbue. Wewe unatarajia kitu ambacho Mungu ndiye anajua. Sasa unahitaji kuweka masikio kwa Mungu. Ndio atakuambia huyu ndiye hakika. Hata kama utamshakia atakuambia huyu ndiye anafaa kwako. Kwa sababu nimeshakujua, ninajua wewe na kesho yako, huyu ndio anafaa. Hata kama watu watasema hafai, lakini atakuwa anafaa. Kwa sababu ameandaliwa na Mungu. Ndio hii ndio jibu la Bwana. Lakini yule unazania sio yeye. Ni macho yako na akili zako ndio zimekuzuia usione kile Mungu alichoandaa. Weka mikono yako juu. Unaomba roho ya maombi, na baadaye tunaomba kwa dakika fulani za maombi ya nguvu. Utatoa sauti yako yote jinsi ulivyozaliwa. Utaona kitu kitafanyika juu yako. Utaona masikio itafunguka, utaanza kusikia vitu, utaanza kuwa na furaha ya kile Mungu anakuambia, utaanza kuwa na furaha ya maombi, utaanza kuwa unakuwa connected. Ile masikio inakusaidia kusikia lugha ya Mungu. Kusikia lugha ya Mungu. Waliozaliwa kwa neno wanasikiliza Mungu. Mungu anawaongelesha. Anasema ule baba ameongea. Ile ni sauti ya Mungu. Ile ni sauti ya baba. Ile ni sauti ya baba kwangu. Ile neno hata mhubiri amelihubiri hajui, ila ametuma kwangu. Nani mtu anakuwa anajisema ile ametuma kwangu. Ule alitumwa kwa ajili yangu. Ule ametumwa kwangu. Na unaona, ndio unaona masikio ya roho na macho ya roho. Wakati Simeoni alikuwa amezeeka kwamba hata kufa bila kuona, akaona mama anakuja na baba na mtoto. Macho ya roho na masikio akamwambia, macho kamwaona na masikio akamwambia, ule ndiye nilisema, ule ndiye Masia. Ndio akasema hata acha, akampokea akasema, Baba sasa mruhusu mtumishi wako kwa sababu nimeona. Hivi vitu Wayahudi hawakuvijua kwa sababu walikuwa na udini ndani yao. Lakini Simeoni aliyejaa roho akasema, huu ndio wokovu. Yeye hakuona baby, yeye hakuona mtoto kwamba ni mtoto tu baby, akasema ukombozi wa Israeli. Nimemuona, niruhusu nilale, niruhusu nipumzike. Kwa sababu hata kama nikikawia hakuna ninachokifanya. Nimeona ulichosema, nimeona. Sasa alihakikishwa kwa masikio ya moyo, ya roho na kwa macho ndio akaona. Lakini watu wengine walikuwa wanaona ni mtoto amezaliwa na Maria na baba yake ndio huyo. Na hata wangeambiwa kwamba sio yeye Yusufu ndiye alimzaa, walikataa. Lakini walio na roho wakajua huyu ametokea kutoka mbinguni. Amen. Weka mikono juu, sema roho ya maombi. Na kuhitaji dakika hizi. Roho Mtakatifu, nijaze roho ya maombi ili niombe saa hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hujafungua sauti yako. Bado na hii. Ukifungua hutakufa. Kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Roho Mtakatifu na kwa ajili ya watu wako hawa. Kwa maana waliokuja ni wagonjwa, hawako tena wagonjwa. Kwa maana waliokuja wana njaa, hawana tena njaa. Kwa maana waliokuja wana kiu, umewapa maji. Kwa maana waliokuja wanabeba mizigo mizito, kwa roho zao wanabeba watu, kwenye roho zao wamewashusha na kulibeba neno. Wengine walikuja wamebeba watu, wamebeba maneno walionenewa, wameyakusanya na kuyabeba kwenye vichwa, tayari ameanguka. Mimi nataka kila kitu ulichokuja umebeba, ulibeba maneno ya watu uliyosikia, lazima uividule leo. Taka maneno ya watu, beba neno la Mungu. Kibeba maneno ya watu utajichosha.
Kibeba maneno ya watu utajichosha. Vuka kile ulichosikia, vuka kile unachoona, vuka wale unaowaona. Weka macho juu ya Kristo. Anajua njia zako za kufanikiwa. Ameweka watu wema watakusaidia bila kuwapa kitu, watakusaidia. Ameweka mtu, ameweka mchumba wako ambaye hana majuto, atakuja, hajalishi hali yako, hatauliza watu, hatakuja mara moja, na atakuja na kufanya kile kila Mungu amemtuma akifanye. Atakupenda zaidi ya kawaida katika jina la Yesu. Nimemwona katika madhabahu haya, nimeliona jibu lako kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Kwa sababu uliingia mahali hapa, kwa sababu uliingia mahali hapa, naona mzigo umeanguka toka mgongo wako, toka macho yako, toka akili yako. Kilichochafua akili yako nimekiona kimesambaratika, kimeyeyuka, kimelipuka, na kimekiona kimesambaratika, kimeingia chini ya nyayo za miguu yako. Repa papa, nimeona magonjwa imeyeyuka, nimeona giza imeondoka mbele yako katika jina la Yesu. Baba, nimeona katika jina la Yesu. Baba, nimeona ishara. Baba, nimeona maajabu. Baba, nimeona mengi. Baba, nimeona mengi. Baba, nimeona mengi katika dakika hizi. Baba, nimeona mengi. Baba, nimeona mengi. Vuli za mauti, vuli za magonjwa zimeondoka sasa, zimesambaratika, zimeilipuliwa, zimeyeyuka. Nimemwona Roho akishuka juu yako kama vile hua. Nimemwona Roho wa Bwana akiachiliwa juu yako kama vile hua akishuka kwa nguvu, kwa nguzo ya moto katika jina la Yesu. Pa, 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 pa. Weka mikono yako juu. Nimemwona Roho akishuka kama hua, akishuka kama ndimi ya moto kwa wengine, na wengine kama hua, kama ndege inayoshuka na kutua juu yako. Ndio kichwa chako kama airport ambayo Roho anashuka juu yake, ambayo Roho anashuka juu yake. Nimeona kamba zikiondoka kwenye vitanga vya mikono yako. Nimeona kamba zikiondoka kwenye vitanga vya mikono yako. Nimemwona Kristo Masia. Nimeona Yesu mwenyewe live kwa jina Yesu. Baba, baba, baba. Asubuhi ya leo Bwana, asubuhi ya leo Bwana, nimeona kamba zikiondolewa kwenye mikono ya watu waliofanya biashara kwa kuchoka, waliofanya biashara kwa huzuni, waliofanya biashara kwa huzuni. Nimeona Bwana, nimeona ngozi zikiondoka kwenye nyuso za watu, ngozi za kukataliwa, ngozi za kuonewa, ngozi za kusarauliwa, nimeziona zikianguka, ikitokea utukufu katika uso wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwenye madhabahu haya, katika macho ya imani, katika masikio ya Roho, nimemwona Bwana katika jina la Yesu. Nimeona Kristo aliyekufa kwa ajili ya wanadamu katika jina la Yesu, aliyekufa kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili yangu. Nimemwona Bwana aliyekufa kwa ajili yangu akafufuka, kwa ajili yangu akafufuka, kwa ajili yako amefufuka. Amefufuka Yesu, ili tuwe na ushindi, ili tuwe na matumaini, ili tuwe na uzima. Amefufuka Yesu, mkombozi wetu yu hai. Yesu Kristo yu hai, amefufuka kutoka kifo, limbuko la wote waliolala. Yesu wa uzima leo, weka mikono yako juu, kuna ushuhuda kwako, kuna ushuka kwako kwa jina la Yesu. Ushuhuda utokee kwenye maisha yako, ushuhuda utokee kwenye nyumba yako, ushuhuda utokee kwenye kazi yako, ushuhuda utokee kwenye familia, ushuhuda utokee kwenye njia zako, ushuhuda utokee kwenye sura yako, ushuhuda utokee kwenye maisha yako. Kilichokuzuia kimesambaratika. Neema ya Mungu imekuangalia. Funika macho yako, kuna kazi Roho anafanya. Kuna kazi Roho anafanya. Ninapoongea kuna kitu naongea katika Roho Mtakatifu, naongea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naongea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni zaidi ya kawaida, zaidi ya kawaida, zaidi ya kawaida. Ripashete, ni zaidi ya kawaida Baba, ni zaidi ya kawaida, Ni zaidi ya kawaida, ni zaidi ya kawaida, ni zaidi ya kawaida. Yeye aliyekufa kwa ajili yako amekuangalia leo. Yeye aliyefufuka kwa ajili yako, kafufuka Yesu kwa ajili yako, kafufuka Yesu kwa ajili yako. Mauti na kaburi hazikuwa na uwezo wa kumshikilia. Ameondoka kama shujaa katika kaburi, ameondoka kama shujaa katika kaburi, kamnyang'anya shetani funguo za mamlaka ya kuzimu. Kafufuka katika wafu kwa ajili yako, kafufuka Yesu kwa ajili yako, limbuko la wote waliolala. Kafufuka kama shujaa, kama giant. Hayuko tena katikati ya wafu, amefufuka ili tufufuke. Tumefufuka pamoja naye, tumeinuliwa pamoja naye, tumetukuzwa pamoja naye, tumepata ushindi pamoja naye, tumetukuka pamoja na Kristo Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, weka mikono yako, anje kumshukuru Mungu. Anje kumshukuru Mungu, umefufuka pamoja naye. Umefufuka, pokea ile akili ndio uende nayo. Haya mawazo ndio uyapokee. Mawazo yako uliyokuja nayo tumeyazika kwa jina Yesu. Mawazo maovu uliokuja ukibebana nayo, magonjwa uliokuja ukibebana nayo, akili za kushindwa, akili za kuoza, akili za kuoza, akili za kuzeeka, toka! Wala barabara tunaitakasa utakakopita, ili usibebe maozaoza tena, ili usibebe mizigo tena, ili usibebe vitu vya kuoza. Kwenye akili yako beba mawazo mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye kichwa chako beba mawazo mazuri katika jina la Yesu. Umefunguliwa mwanangu, weka mikono yako juu. Kila mawazo uliyokuja nayo, mawazo maovu, lugha mbovu, ulimi ya kupengema, toka kwa jina la Yesu. Pokea ulimi wa imani, maneno ya imani na tumaini. Kilichokuonea chukua, umekata kichwa juu ya kilichokuonea. Tumekikata kichwa, tumekata kichwa ya majaribu yako, hayana ukali tena katika jina la Yesu. Tumekata kata kichwa cha majaribu yako, tumekata misingi iliyokuonea katika jina la Yesu. Oh Yesu, leo ni siku njema, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya ushuhuda. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Uwe tofauti katika jina la Yesu. Kutoka kwenye ibada hii uongee tofauti, uwaze tofauti, unene tofauti, utumike tofauti, ulale tofauti, uombe tofauti, uongee tofauti, utembee tofauti. Badiliko ya kutembea kwako limesainiwa leo katika jina la Yesu. Imesainiwa ordonanse mpya kwenye kiti cha enzi kwamba wewe ni katika listi ya washindi kuanzia leo. Andika leo, andika tarehe leo, wewe ni katika listi ya washindi leo, wanaowaza mema, wanaosema mema, wanaojinenea mema, wanaojinenea mema, wanaojitangazia mema, wanaojiombea mema, wanaowaza mema, wanaotamka mema. Wewe ni katika listi ya wanaoongea mema, ya wanaotamka mema. Yako mema yatakufuata, yamekufuata. Wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana zikufuatilie, ziwe nguo yako, ziwe nguo yako. Kuanzia leo umebadilishwa, umegeuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, si yule aliyeingia hapa. Salimia jirani yako, mwambie si yule aliyeingia hapa. Nimetoka na spiriti mpya, nimetoka na roho mpya, nimetoka na akili mpya, nimetoka na uzima mpya, nimetoka na ushindi mpya, nimetoka na vitu vipya, nimetoka na mzigo mpya wa neno la Bwana, nimetoka na agano. Amefufuka Yesu kwa ajili yangu. Asubuhi ya leo nachukua Aliyefufuka kwa ajili yangu.
Oh, Jesus. Thank you, Mungu.
Amen. Nataka ushuhudie jirani yako kile umetendewa. Mshuhudie. Salimia jirani, mwambie kitu kimoja katika mambo Mungu ameyafanya. Ni mengi. Mshuhudie dakika moja, mwambie rafiki, hiki kimefanyika kwangu. Na naye akuambie hiki kimefanyika kwangu. Mwambie rafiki, msalimie, unamshuhudia.